Hatimaye hii ni siku nyingine kabisa ambayo tunakuletea habari nyingine kabisa, na hii ni Mega Media na mimi mtangazaji wako Mo Sultani, Mo Creativity Mtumbadi. Lakini yote kwa yote bwana, moja story ambayo nakuletea leo ni kuhusiana na purukushani za kurejesha jezi za kijeshi makao makuu. Lakini leo bwana, tumesikia kwamba Mwijaku naye pia alishapeleka jezi yake, ila leo tumekuja kwa msanii wetu matata sana, msanii wetu wa hip hop ambao ukimuita kwa jina la Kontawa, Kontawa Mtumbadi. So leo bwana Kontawa naye kama kurejesha jezi zake bwana za kijeshi makao makuu, lakini licha ya kurudisha jezi bwana, kuna mambo fulani ameongea na huyo mpokeaji jezi ambaye naye pia ni mwanajeshi. Lakini yote kwa yote ambao amezungumza naye ni kuhusiana na ombi lake. Kwa kweli Kontawa kuna ombi moja amelitoa ni zito kwa upande wa serikali, lakini mimi siwezi nikakwambia nini alichokiomba au nini alichokisema. Wewe cha kufanya tulia hapo Mega Media usikilize alichokiongea na uweze kutazama mwenyewe, uwe shuhuda, nisije nikaongea mimi nikaonekana mbea bwana.
Msanii wetu, kijana wetu, kipenzi cha Watanzania, lakini niseme ni kipenzi cha wanajeshi. Amerejesha kwa hiari yake. Anasema kati ya nguo zake alizokuwa anazipenda ni pamoja na hii, na alikuwa anahifadhi kwenye kabati na amekuja mpaka na enga yake, lakini kwa sababu hii enga sio ya jeshi, Kontawa hii tutakurejeshea, halafu hii ya kwetu sasa tubaki nayo.
Kwa mujibu wa jeshi nilikuwa naomba nafasi ikiwezekana, kuna zile si za miezi 6 zile ya kujitolea yale. Yaani mwenyewe kidogo, yani kuna namna fulani natakiwa nilisogelee, basi hata kama inawezekana mbele yako mkuu, ipatikana nafasi au kama kuna options za nafasi, nataka yale ya mafunzo ya kujitolea ya miezi 6. Natamani kwa sababu ukiachana chachu ya kuwa na nilikuwa napenda kuona nguo nazo nazivaa, lakini pia na hiyo passion ya kuwa kwenye sehemu kama hiyo. So nafikiri hii ni ombi langu pia kwenu, kama itawezekana nipate ile miezi 6 tu nirudi uraiani nikiwa mtu fulani kidogo nanyosha nimenyooka.
Basi na mimi nakupongeza sana kwa kutamani kufanya mafunzo ya JKT, lakini pia ombi hili na mimi nitalifikisha kwa walio juu yangu kwamba Kontawa anaomba miezi 6 kwenda kule. Sasa sijui kama utaenda na meneja, meneja yeye hajasema, lakini nitalifikisha.
Naam, kama tulivyomuona huyo ni Kontawa akiwa anakabidhi jezi na tayari ameshakabidhi jezi yake, lakini licha ya kukabidhi jezi pia kuna maneno ameongea, na neno kubwa aliongea ni kuhusiana na ombi lake la kuingia jeshini. Anataka kuingia jeshini bwana, kambini, aenda akapiga mafunzo mawili matatu hivi hata miezi 6, ndio ombi lake kubwa, na ameomba sana serikali imsaidie katika hilo. Lakini je, wewe kama shabiki yake, fursa inakuja kwako. Je, unavyoona ni sawa Kontawa aingie jeshini? Kwa upande wako unalichukuliaje swala Kontawa kuomba kuingia jeshini? Ni swali linakuja kwako, na wewe sasa cha kufanya ni comment hapo chini. Je, ni sawa aingie jeshini apige mafunzo ndo aendelee na muziki, ama asiingie jeshini bwana hivi hivi? Ni wewe sana kuachia wewe. Sawa, comment hapo chini unalionaje kuhusu swala Kontawa kuingia kambini bwana. Kwa majina ni Muhammad Sultani, aweza kuniita Mo Creativity Mtumbadi, nilikuwa nakupa update hii na habari hii ambayo nimekupatia wakati huu, na hii ni Mega M Media. Ciao.